Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewataka wakuu wa vikosi vya SMZ kufanya kazi kwa mashirikiano ili kuleta ufanisi zaidi katika kazi. Mheshimiwa Waziri ameyasema hayo katika hafla ya makabidhiano ya dawa kati ya Chuo cha Mafunzo Zanzibar na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM makao makuu ya Chuo cha Mafunzo Kilimani. Aidha, amesema ili vikosi viwe na umoja na mashirikiano lazima kuwe na umoja baina yao ili kuunga mkono juhudi za kamanda mkuu wa idara maalum na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Lengo kuu na dhumuni kuu la madawa haya kuwasaidia wanafunzi wetu ama raia wenzetu ambao kwa sasa wanatumikia adhabu zao za kufunzwa baada ya kukosa misingi ya sheria walipokuwa uraiani. Kwa zikatumike kwao na si vinginevyo. Kwa zile ambazo zitakwenda kutumika kwa ajili ya wale wenye kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali kama alivyotajwa, yawe ni ya kisukari, yawe ni ya ngozi, yawe magonjwa mbalimbali, basi dawa hizi zikatumike kwa ajili yao. Tunafahamu misaada ya namna hii tunaihitaji sana, lakini ni vyema sana tukaweza kutengeneza utaratibu mzuri zaidi kama ambao tumeutengeneza kupitia kikosi maalum cha kuzuia magendo, ili msaada huu uweze kutufikia kila wakati. Nina hakika wapo watu ambao nia zao bado ni nzuri wa ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kutusaidia, lakini tu tujiridhishe na wale ambao wanataka kutusaidia kama ambao tumejiridhisha kwa huyu aliyeamua kutusaidia. Jambo la pili na la mwisho, nichukue nafasi hii kuwapongeza kikosi chetu hichi cha chuo cha mafunzo. Nafahamu na tunafahamu mnaifanya kazi hii kwa uzalendo mkubwa katika kuwaendeleza, kuwalinda na kuwahudumia raia wenzetu ambao wapo hapa kwa muda kwa ajili ya kutumikia adhabu zao. Hiyo ni kazi ya utumishi, hiyo ni kazi ya wito, hiyo ni kazi ya uzalendo. Kwa vyovyote vile mnahitaji pongezi kubwa sana. Niwatake muendelee kuifanya kazi hiyo kwa uadilifu, kwa kuzingatia misingi yote iliyoainishwa katika sheria zetu za vyuo vya mafunzo na sheria zetu nyingine za nchi ikiwemo katiba ya Zanzibar na sheria nyingine zote zinazoongoza uendeshaji wa vyuo vya mafunzo. Haitapendeza hata mara moja kuona kwamba wale raia wenzetu waliokosea nje wakaletwa hapa, alafu wakiwepo hapa bado na makosa hayo wakaendeleza wakiwemo hapa. Hilo litakuwa halitusaidii na tutakuwa tumewasaidia wao, lakini mbaya zaidi tutakuwa hatukuisaidia serikali kwa ajili ya kufunza raia wenzetu hapa.
Naye kamanda mkuu wa KMKM Komodoo Msingiri ametoa wito kwa taasisi nyingine kuiunga mkono serikali kupitia sekta ya afya ili kuokoa maisha ya wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Dhamira yetu kubwa kuimarisha mahusiano yetu, kuimarisha mahusiano katika nyanja zote. Kweli KMKM inadili na bahari, lakini inafikia wakati kushirikiana wenzetu wa ardhini, na hii tunaimarisha mahusiano haya kwenye upande wa afya. Ni kauli mbiu ya kikosi maalum cha kuzuia magendo kutoa mashirikiano kwa wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na vikosi vyetu kuhakikisha mahusiano yetu yanakwenda vizuri. Na hii yote ni dhamira ya kusaidia serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu mpendwa, chaguo la Zanzibar. Tunahakikisha kwamba misaada inaendelea kutolewa kwa sababu tunapopata chochote tunaona hichi kimezidi, basi lazima tugawane na wenzetu. Tumeanzisha, Mheshimiwa, utaratibu huu wa kugawa dawa ambao chanzo chake ni wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, ndiye aliyetuletea wawekezaji hawa. Hatujui umewatoa wapi, Komodoo kuna watu wasikilize, lakini leo hii Mheshimiwa Waziri, haya ndiyo matunda yake. Kikosi kimefanya mahusiano mazuri na mwekezaji huyu Mr. Mahesh kutoka nchini India pamoja na Nigeria. Tumeshirikiana naye vizuri, ameamua kutusaidia dawa hizi kwa dhamira ya kukiinua kikosi cha KMKM kupitia hospitali yake ya KMKM Hospital pale Kibweni. Na sisi tukasema dhamira hii Lazima ituguse sote.
Kwa upande wake, kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Kanal Khamis Bakar Khamis, amemshukuru mkuu wa KMKM kwa msaada huo na kumwahidi Mheshimiwa Waziri watatumia dawa hizo kwa lengwa na watashirikiana kwa pamoja katika kuilinda na kuijenga nchi kwa maslahi ya Wazanzibari.
Chuo cha mafunzo leo tuna furaha sana kwa kupokea msaada huu. Tumefurahi sana kwa maana kilichokuja hapa ni kile ambacho tunakihitaji. Na wazungu wanasema kwamba friend in need is a friend indeed. Na ni rafiki wa kweli unamjua wakati wa shida. Sisi tuna shida na mmetuletea msaada wakati ule tunauhitaji. Na tunasema hii ni kitu cha faraja na tunashukuru sana. Kwa hiyo tunafurahi, tumefurahi na kwa kweli tunashukuru sana. Niwahakikishie tu Afande Komodo kwamba msaada huu utakwenda kutumika kwa makusudio yaliyoletwa hapa na si vinginevyo. Utakwenda kuwatibu wale ambao tumekusudia kuwatibia. Hazitauzwa kama ilivyoandikwa na zitakwenda moja kwa moja kwa walengwa. Kama tulivyosema mwanzo, tuna mahitaji mengi sana. Tuna wagonjwa wengi sana wako ndani na wanahitaji matibabu mengi sana. Kwa hiyo dawa hizi zitatusaidia sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huu. Lakini pia niseme kwamba huu ni moja ya ushirikiano kama walivyotangulia kusema. Sisi tunaahidi kwamba ushirikiano huu tutauendeleza. Na kama walivyotuambia kwamba tukiwa tuna tatizo tukueleze, hatutasita kufanya hivyo. Sababu tunajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukiwa pamoja tunaweza kufanya mengi ambayo kwa pamoja tutakwenda mbele zaidi. Hakuna hata mmoja mwenye miliki ya kikosi au mwenye idara maalum, hakuna mmiliki wake. Mmiliki wake ni Wazanzibari. Kwa hiyo tukitengeneza mambo kwa pamoja tutanufaisha jamii ya Kizanzibari.